Zifahamu timu nne ambazo zimefanikiwa kufuzu katika hatua ya robo fainali kuelekea nusu fainali katika michuano hii ya Mapinduzi Cup. Mapinduzi Cup ni moja ya kombe ambalo limekuja kuonesha kitu cha tofauti mwaka huu baada ya kila timu kuweza kuonesha uwezo kwa kadri iwezavyo na kuweza kutoa burudani, lakini pia kutoa fundisho kwa baadhi ya timu, lakini pia kuendelea kufanya umoja wa Tanzania na nchi jirani kama Rwanda pamoja na Uganda na Kenya na nchi zote za hapa East Africa kuweza kusimama pamoja na kuendelea kujenga umoja wetu. Lakini pia zifuatazo ni timu nne ambazo zimebahatika kuingia katika hatua hiyo ya nusu fainali. Mechi ya kwanza ilichezwa ni dhidi ya Mlandege na KVZ, ambapo mechi ilimalizika kwa kutokufungana na ikaenda katika mikojo ya penati. Mlandege alibuka kwa penati 3, lakini pia KVZ aliweza kubahatika kupata penati 2 na Mlandege akafanikiwa kuingia katika hatua nusu fainali kutangulia mbele. Lakini Mlandege ni bingwa mtetezi ambaye alichukua mwaka 2023 na sasa anaingia tena katika nusu fainali, kwamba ubora wake uko pale pale. Lakini pia mechi ya pili ilikuwa ni Yanga dhidi ya APR ya Rwanda, ambapo mchezo ulimalizika kwa Yanga kukubali kichapo cha goli 3-1 na APR kutinga katika nusu fainali ya Mapinduzi Cup. Lakini pia timu hii ya Rwanda APR ni timu ambayo inawakilisha Rwanda au mabingwa hawa, na wameweza kuonyesha ubora wao na kuweza kupata matokeo mbele ya Yanga ambaye ni bingwa mtetezi katika ligi ya NBC Premier League. Lakini pia mechi ya tatu ilikuwa ni ya Azam ambayo imechezeka leo tarehe 8 Januari mwaka 2024, na mchezo huu uliweza kumalizika kwa Azam kukubali kichapo cha goli 2-1 dhidi ya Singida Fountain Gate na Singida kuingia katika nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi. Lakini pia Simba pia naye leo amecheza na Jamhuri na Jamhuri amekubali kichapo cha goli 1-0 ambacho amekipokea kwa siku ya leo. Lakini pia goli hilo likifungwa na Jean Baleke, na Simba ameingia tena katika hatua ya nusu fainali katika kombe hili la Mapinduzi. Kwa hiyo tutegemee hapa kuweza kupata hatua hii yenye ambayo ina ushindani, inabidi mtu mmoja apite katika kila mchezo na waje wacheze katika hatua ya nusu fainali, malizike ichezeke fainali. Kwa hiyo hapa ukiangalia hizi timu zote nne, Mlandege ya Zanzibar, lakini APR ya Rwanda na Singida Fountain Gate ya Tanzania bara, lakini pia na Simba Sports ya Tanzania bara. Kwa hiyo hapo kuna ushindani wa namna yake ambapo unashuhudia mechi zote ni ngumu. Kila mmoja ameonyesha kadri ya uwezo wake anavyocheza katika uwezo wake kushambulia na uwezo wake wa kupambana dakika 90 zote. Kwa hiyo hapa hakuna timu ambayo unaweza kaenda ukategemea utachukua matokeo kwa haraka na utaweza kuweza kutinga katika hatua inayofuata. Kwa hiyo hapa lazima ushindani utaonekana, lazima wachezaji wapambane, lazima kocha aoneshe mbinu ili kusudi uweze kuvuka hatua inayofuata. Kwa sababu ukiangalia Mlandege ni bingwa mtetezi, ukiangalia APR amemtoa Yanga ambaye ni bingwa mtetezi ambaye ni timu ambayo ina kikosi kipana, lakini bado alikubali kichapo cha goli 3. Singida ameweza kuifunga Azam ambayo ilikuwa ni bora na waliamini kwamba Azam itafanya vizuri mbele ya Singida, lakini imeshindikana. Azam nakubali kichapo cha goli 2. Lakini pia Simba naye hapa hauwezi kusema ni kwamba kunawezekana kupatikana matokeo ya yote ya kinyonge, ni vigumu kwa sababu Simba amekuwa na mwendelezo mzuri katika mashindano haya ambapo ameingia nusu fainali na ukiangalia Jamhuri aliweza kufunga goli 5 na Yanga, lakini unaona Simba amefunga goli 1. Kwa hiyo kila timu ambayo ilipita hapa maana yake imepitia misukosuko na imepitia katika hatua zote ngumu za kupambana na kuweza kuonesha mbinu za walimu, lakini pia juhudi za mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo hizi ni timu nne ambazo zimefuzu nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi Cup ambayo inafanyika pale Zanzibar katika uwanja wa Amani Complex, na tutegemee kwamba mshindi hajulikani wapi atatoka, Zanzibar, Rwanda ama Tanzania bara, kwa sababu mechi zina ushindani. Usiende na matokeo yako, mwisho wa siku ukajikuta unaingia mashakani na kurudi ukiwa na majonzi makubwa. Tegemea kwenda kupata tu burudani na kuona kwamba aliyechanga karata vizuri ndiye atapata ushindi.